Sisi tumekuja toka asubuhi, tuko hapa tumekaa, twangoja tushindane na wao, hatuwaoni.
Haiwezi kuwa ati chama mnawekea familia moja na marafiki yao. Mtu anaweka jina ya bibi yake na shemegi yake au ndio madelegates. Hatutairuhusu na tutaelewa. Na leo tuko hapa kwa sababu tulikuwa tunadhania ODM itakuwa nafanya election, kwa sababu election ni ya grassroots. Na leo ndio tulikuwa tunamaliza grassroots, tuko kwa branch na bado wamekataa. Uongozi wa ODM wa Mombasa wamekataa kufanya election, wanasema au ni special. Na mimi natuma message kwa chair wa National Election Board, Madam Emily Awita. Tulikuja mpaka kwa ofisi yako na tukaongea na wewe. Nimeandika barua, tumeongea, tumeongea, lakini ni kama umekataa. Hatujui ni nini iko very special in Mombasa. Lakini sisi ndio tunapiga kura. Hawa unaona hapa ambayo umekataa kusikia maneno yao, au ndio wanapiga kura. Hatuwezi kuwa ati chama mnawekea familia moja na marafiki yao. Mtu anaweka jina ya bibi yake na shemegi yake au ndio madelegates. Hatutairuhusu na tutaelewa.
It's almost saa 8 na hatujafanya chochote. Hii message naomba sana ifikie kiongozi wetu Bwana Raila Amolo Odinga. Makosa yote hutokea, lakini jina yake yatajwa. Kama sasa tunaambiwa hapa Mombasa election zimefanyika na kuna election yoyote imefanyika hata moja, lakini tunasikia fununu kwamba kuna list imetoka ambayo inaenda kwa national office ya ODM kwa elections zilifanywa na Mombasa is a special place. Tunawasihi na tunawaomba tafadhali, election ya Mombasa haijafanyika. Tulikuwa tuitarajia tuifanye leo na mpaka sasa hatujafanya.